Naam, this is CVC Production here in United States of America na natangaza all the way from Cleveland, Ohio. Nimeingia kwenye chumba cha surgery, yani upasuaji, ubadilishaji wa mwonekano. Hasa hasa wanawake wa mjini sasa hivi wanapenda kwenda maeneo kama ya Uturuki kubadilisha mionekano yao ili wawe wazuri, na tunajua mwanamke huwa haridhiki, kwa hiyo anajiingizaka kwenye mambo ambayo ni hatari kabisa. Na ukiangalia swala la surgery ni jambo hatari kabisa, linatisha. Watu wanalaumiana, watu wanafokeana, watu wanasema kwa nini nimefanya hivi, nisingebadilisha hivi, nilikuwa mzuri hivi, mimi sio mzuri. Maana lolote linaweza likatokea. Kwanza cha kwanza kabisa unachokifanya ukiingia hapo chumba cha surgery, unasaini mapepa ambayo anasema liwalo na liwe, kama nitakufa nitakufa tu, hakuna shida yoyote. Unasaini, unakubali chochote kitakachotokea, hautolaumu madaktari, maana wewe ndio umefanya uchaguzi wa kubadilisha muonekano wako. Kwa hiyo kuna mawili, ubadilishaji wako uende vizuri au uende vibaya. Na ukienda vibaya, ndugu yangu, umeharibika na muonekano ambao ulikuwa ukitegemea hautouona, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea kwa kile kitu ambacho kinachoguswa na mkono wa mwanadamu. Sasa kuna rule ambazo zina play hapa, yani kuna vitu ambavyo vinatokeaga humo ndani vingi, watu wanafokeana, watu wanasema kwa nini, mbona mimi sikuwa hivi? Sura zinabadilika kabisa, zinaonekana mbaya. Wengine washawahi kuwa na sura mbaya mpaka wakajutia wazungu. Kwa hiyo ninyi ambao hamna habari yoyote kutokana na swala la surgery, chumba cha surgery ya kubadilisha muonekano wa mtu, kuna mambo mengi ya hatari. Yani wengine wamenusurika kufa na wengine wamekufa kabisa, lakini ni mambo ambayo huwa hawataji, wanakataza kutangaza story kama hizo. Kwa hiyo wao wanapromote kile ambacho wanachokiona kimeenda vizuri, wanapromote sana mambo yapo vizuri, ili wakuvutie na wewe uende ufanye mabadiliko hayo ya kubadilisha muonekano. Hilo ni kama kufuru kwa Mungu ambaye amekuumba. Kwa hiyo madada, mimi nawaonya, kwenye chumba cha surgery unasaini na chochote kinaweza kikatokea, na kufa unaweza kufa, maana sura nyingi zilishabadilika, mionekano ambayo ilikuwa ni mizuri imebadilika kabisa ikawa mibaya, mpaka watu wakajutia, wakalia, wakasema kwa nini wazungu wenye hela zao. Na hata hivyo kufanya surgery ni swala ambalo lipo very expensive. Kwa hiyo wewe kama unanisikia, huu ni ushauri, achana na swala la kufanya surgery kubadilisha muonekano. Hivyo ulivyo wewe ni mzuri na ni mzuri, Mungu amekupenda, ndio maana amekupa sura kama hiyo na muonekano kama huo ambao una mvuto. Unaweza ukabadilisha muonekano leo, wengine tena wakakukataa, maana dunia hairiziki na dunia haifurahishwi na kila chochote kile ambacho wewe unachokiona kitakuwa kizuri. Ulikuwa na mimi hapa Hussein Kubwa ndani ya CVC Production Extra. Usisahau kusubscribe channel hii.